Shule ya kijiji ya kijiji, shule ya kijiji.
Nipo nyuma pale ninaongea na simu, nimetoka kwenye kipindi kufundisha. Ninaongea na simu nashangaa kofi limenitua huko. Ninatazama hivi sioni mtu. Wanafunzi naona tu wamekaa, nauliza sisi hatujui mwalimu, si mauzauza haya. Zetu.
Kwa staili hii na mimi nitabeba supu ya kitimoto na komoni. Nitashinda nao huko huko shuleni.
Wapi?
Huko huko shuleni manake nasikia mizimu na mauzauza kongolo za kitimoto na komoni wanakimbia. Nitaanza kuwa cha pombe shuleni.
Si bora utafute tembo wale wasiokuwa na macho wale.
Ya kijiji, shule ya kijiji.
Sauda, nimeshangaa sana kukuona huku ndugu yangu, na nilisikia unafanya prosesi za kuhama shule. Vipi, imekuwaje?
Ndugu yangu, we acha tu. Maana kila nikija kuomba uhamisho hapa, headmaster mara hayupo, mara vipingamizi vya ajabu ajabu kibao. Lakini kule nilipotakiwa kwenda, wao wapo tayari kunipokea muda wowote.
Kwa unafanyaje ndugu yangu?
Mdogo wangu, kuna kitu hapa shuleni mimi nakihisi. Nahisi kwamba mume wangu hapa anatoka na wanafunzi. Sasa basi, naomba unisaidie kitu kimoja. Yoyote atakayesimama na mume wangu, mwanafunzi yoyote, naomba uwe unakuja kuniletea taarifa.
Sawa.
Yaani na ukifanya hivyo, kuna zawadi nitakupatia.
Sawa, usijali.
Sawa mdogo wangu, nashukuru.
Sawa.
Shule ya kijiji ya kijiji, shule ya kijiji.
Sina cha kufanya kwa sababu nimekaa nyumbani muda mrefu, masomo yananipita kama hivyo zangu mnaendelea kusoma. Nimeona bora tu nirejee shule niendelee.
Hapa cha msingi muamini Mungu, mtegemee Mungu tu. Haya bwana, sawa.
Poa, ikifika saa 4 nishtue.
Yaani huku ni shida, changamoto juu ya changamoto. Yaani tangu tufike huku ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo. Yaani shule hii ya huku tangu tuvamia ni Baba Johnson kwake imekuwa changamoto. Shule anayefundisha yani ni shida, changamoto juu ya changamoto. Shule ina mauzauza. Mara leo akirudi wanafunzi wameanguka shule, mara sijui mwalimu kapigwa kofi, mara sijui yani ovyo ovyo. Hata mwenyewe matatizo yalimkuta huko shuleni, lakini ndio hivyo. Tumekaa tumeshauriana kwamba ahame, lakini imekuwa kazi, yani imeshindikana kwa sababu tangu tufike huku sio muda sana tumekaa kwa hivyo, yani imeshindikanika kuhama, inabidi tu tupambane.
Angale. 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 Vipi?
Kitu kinanisumbua sana. Yaani kinaniuma sana yani. Nikitoka darasani ndio afadhali yangu.
Pole. Pole. Pole sana. Sasa Sauda, mchukue mbele kwa mwalimu. Kamevunda. Mimi ndio kwanza chuoni.
Sawa.
Pole.
Pole. Shule imekuwa shida, shule imekuwa gumzo, yani shule ya kijiji mpaka inaogopeka ile shule. Hata hivyo yani hata yeye mwenyewe pia ishakutana na matatizo huko huko shuleni. Nimemuguza uguza, lakini sasa hivi tunaendelea vizuri. Yani ubora hata na shule ya huko Muola. Amekaa amefanya kazi vizuri. Haya, tumekaa kule kwa Mkuya naye vizuri kabisa, lakini tangu tuhamie huku yani matatizo juu ya matatizo, yani changamoto. Hata la maisha hamna. Yaani mwenyewe najihisi sina hata amani, natamani hata leo nirudi mara moja nikae nipumzike, lakini ndio hivyo, siwezi kukimbia ndoa yangu. Haya. Yeye mwenyewe saizi ametoka. Basi sawa, akirudi nitaongea naye.
Huku si wazima ila tu ndo hivyo changamoto yani haziishi kila siku. Haya sawa. Haya.
Shule ya kijiji jiji ya kijiji jiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji jiji ya kijiji jiji, shule ya kijiji.
Haya mambo kweli hapa shuleni kwetu yapo. Na ukija kuangalia sisi ndo tunaoshinda hapa. Headmaster na msaidizi wake wale sio wa kushinda hapa, wakai. Na ukija kuangalia hata wale walimu wengine wale hawashindi sana hapa, wakifundisha tu kidogo wametoka wameondoka. Sisi ndo tunaokaa sana hapa, mauzauza yote sisi ndo yanayotutokea sisi tunaona. Kwa hiyo tujaribu kuliangalia hili swala tunalifanyaje.
Mwalimu, amini hivyo. Haya mambo shuleni hapa yapo.
Hamna bwana.
Mimi naongea mimi hivi, ameshawahi kumtokea karibia mara kibao. Afana na wewe tunavyokuambia unakuwa mbishi.
Hebu sikilizeni kwanza walimu wenzangu. Sasa nimekaa kimya, naomba sasa na saizi na mimi kidogo niongee. Unajua kwa sisi lakini ambao tunajihusisha na masuala ya Mungu, waumini. Ukiingia ndani kabisa kwenye Biblia, neno la Mungu linasema
Yaani wewe shida zako zote unitafutege mimi ndo uniambie. Baada umtafute babako mdogo anarudi kazini ukae naye uongee naye. Wewe unaniletea mimi shida ndo nikaambie babako mdogo. Aya, kama hivyo umeniambia shida sijui una shida na 30,000. Mimi naitoa wapi sasa hivi? Mwenye hapo na vikundi kibao. Mamangu huko pia nimemwanzishia vikundi. Vikoba huko vinanidai sijui 5,000, 10,000, sijui shilingi ngapi. Mwenye nataka nikanunue vijola vyote namtegemea yeye. Aya, nafanyeje mimi unavyodhani?
Hapana mama mdogo, naomba uongee naye baba mdogo. Naomba uongee naye angalau anipe hata 30,000, maana wiki inayokuja kuna shughuli huko Katurukila, na unajua kabisa hapa kote Mang'ula A, Mang'ula B kote DJ wao wananitegemea mimi. Alafu mimi PC yangu mbovu, natakiwa wiki inayokuja niende kupiga mziki Katurukila.
hata ukiwa na imani haba kama chembe ya haradali, unaijua chembe ya haradali ilivyokuwa ndogo, Mungu yeye anakusaidia kama na matatizo yako na nini. Hata kitu ambacho kinawakilisha nyinyi ndugu zangu, hata yani hamna kabisa hiyo imani, ndio mtapata tabu. Mimi nakujaga usiku napiga mapindi ya saa 4 hapa. Napiga mapindi ya saa 4 na rudi zangu fresh tu, yani shega tu. Nyinyi mnaogopa ogopa, mnaogopa nini? Yeye mnione niko kwa na
Naomba nikueleze kitu. Hili swala tunalozungumza hapa liko in deep sana kitaalamu. Mmenielewa? Yaani kuna kama sentimeta nyingi zinazokuendelea. Na ndio maana tukaitana hapa ili tuweze kuzungumza kwa pamoja.
Sidhani lakini. Ila ngoja atakaporudi mimi nitakaa naye nitaongea naye. Kama itawezekana ndio hivyo, ila na wewe upunguzege huo gani, ujitahidi sana mara nyingi kumtafuta babako mdogo, ukaage naye chini uzungumze naye.
Hapana mdogo, naomba unisaidie kwa hilo.
Basi sawa, akija mimi nitaongea naye. Ndio umesema anakuta DJ nani?
DJ Sanitizer ndo mimi.
DJ Sanitizer.
Kote huko Mang'ula B, Mwaya kote napiga mziki mimi.
Alafu pia sio nakaa na mtu mzima mimi namweka chini namuongelesha, atoa hela sijui unapeleka wapi huko, fanya kitu kinachoeleweka.
Hapana, hapana.
Fanya kazi ieleweke.
Hapana.
Haya, mimi nitaongea naye.
Haya sawa.
Haya.
Sijui umenielewa? Kuna msemo unasema lazima ujue kutofautisha kati ya msalaba na kujumulisha.
kuna X na kuzidisha.
Yes.
Mondi.
Nadhani unaelewa. Kwa hiyo swali linalokazungumzwa hapa ndio maana tumeitana tuzungumziane hili swala ambalo lipo, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi sana. Mwalimu akienda darasani, akienda kufundisha, wanafunzi nao nakuta utawala ueleweki, mara mtu kadondoka chooni, mara sijui mtu kafanya nini. Sasa vitu kama hivi lazima tukae kwa pamoja.
Kamevunda wewe mtoto wa kiume kaka, wewe na ndevu zako hizo unakuwa kama mtoto wa kike.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Na mumeo yupo?
Hapana.
Ameenda wapi?
Bado hajarudi shule.
Akirudi mwambie anitafute kabla sijamtafuta.
Mbona mimi sikufahamu lakini?
Mimi ni mzee Makombo.
Ah, sawa, karibu lakini.
Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga.
Yaani kitu cha changamoto kidogo tu, yani unataka kuna nini nani? Sasa wewe mtoto wa kiume, yani wewe unaogopa, unaona kama uoga uoga, hauna.
Jamani, hebu tusikilizane bwana. Oya, sikiliza basi.
Geuka kenge nimeona.
Huyo ni sio nzima huyu. Oya.
Sasa mbona unapiga kelele sasa? Eh?
Oya, kama maswala haeleweki tusawanyike hapa. Sisi tuletea utoto hatumaini.
Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga.